Hey, ni aje? Oya, vipi? Kiasi tu hapo. Wewe unatembea ukijishukushuku.
Ah, sijajishuku.
Mm. Nisalimie kiasi. Uko poa?
Poa.
Mbona una haraka? Simama hapa tuongee kwanza. Wewe unatembea ukijishukushuku.
Sijajishuku.
Yaani niko hapo nakuita unaangalia ni kama huoni na niko hapo peke yangu. Hmm?
Ah, zi sasa unajua tuko wengi huwezi jua kama ni wewe unaitwa.
Wewe ni Brayo, si ndio?
Brayo.
Hmm?
Zi.
Wewe si Brayo?
Brayo kwanga nickname.
Brayo ni nickname yako na sio wewe.
Eh, si mimi.
Eh.
Kwani kuna issue ama?
Unajua young man, msiwe mnafanya kitu alafu mnafikiria mtawahi patwa. Eh. You think you are above the law. Hmm?
Saa aje?
Mnakimbia huku na huku na huku na huku. I have been tracing you. Nimekuwa na kutafuta, nimekuwa na kufuata wewe. And it is good that nimekupata hapa.
Eh,
Na eh?
kwani sikuelewi? Kwani sikuelewi?
Ujifa saizi unaweza jifanya unielewi kwa sababu unaona unielewi na hutaki kunielewa. Wewe, kabla sijaongea.
Mhm.
Hmm? Si home ni Kakamega? Eh?
Kakamega. Zi.
Home ni wapi?
Natoka tu hizo sides.
Unatoka hizo sides. That is what I'm talking about. Wewe, nataka ujieleze tu kabla sijaanza kujieleza. Cause huwezi jua nimekutafuta kwa muda gani na sitaki kutumia nguvu nyingi kujieleza. Cause if you want me to make it worse here, utalala ndani na hakuna mtu atakutafuta. So you said I called you Brian na ukakataa ati Brian is just your nickname. Ulifikiria sitakupata?
Ah,
Hmm?
kuna makosa nilikuwa nimefanya hizo sides.
Hiyo makosa yenye ulifanya nyumbani ukakimbia hapa Bungoma, hiyo ndio kitu mimi naongelea.
Zi, usikia hadi si ati nilifanya, ni ile niliekelewa tu huko home.
Eh? Ati?
Ni ile tu niliekelewa huko home. So ikabidi tu nimekam ni chill huku.
Mm.
So then nitarudi baadaye, lakini si ati though ni story tu fulani hapa ati nilipatia dem fulani wa form 2 ball.
Exactly. You see, mi vile nimekuona tu ukitembea hivi, I knew you are the person I've been looking for. Na wewe hujui familia ya huyo msichana imelipa pesa ngapi ili nikutrace. Hmm? Umemaliza tu, si umefanya form 4 last year?
Eh, eh.
Eh? Eh, umemaliza form 4 last year unakuja kutembea huku, umekimbia huku, umeacha maneno yako. Unakataa haukufanya. What exactly? What happened?
Si ati ni mimi nilipatia huyu dem ball, ni chief aliniekelea tu.
Huyo msichana alikuwa form?
Alikuwa form 2.
Eh.
Eh, mimi nilikuwa nimemaliza shule already.
Mm.
Eh, so like ni kama chief na familia yetu like wanakuanga na shida ya boundaries ya shamba hivyo. So like ni kama ni grudge tu alikuwa ameniekea hivyo. So si unajua family like hawaelewani, si una get. So
Unaniongelesha mimi ati sina gate? Eh?
zi
Ukiongea na mimi ongea Kiswahili mzuri kwa sababu I can change my mind.
okay, sawa sawa sawa. Pole pole.
Eh. Mhm.
So vile wanakuanga hivyo na issue na familia yetu, so like alisema tu atatufanyia kitu, so maybe alikuwa anataka mi niende jail, but si ati mi nilipatia dem ball.
Mm. So kupatia huyo msichana na unakimbia, yani sasa ulikimbia nyumbani nini?
Hmm.
Unajua hii ndio maana sasa nyinyi watu mnaanza kusema sisi askari sisi ni watu wabaya.
Zi, zi,
Why did you run away from home? Kwa sababu nyumbani eh.
si ati nilitoroka ati juu ya nini, maybe ningeenda jail na si mimi mwenye nilifanya hiyo makosa, unaona. So maybe ilibidi tu nitoroke juu huwezi enda jail na si umefanya hiyo makosa.
Sasa hapa hivi Bungoma umeona kama umejificha sana. Hmm?
Zi, si hivyo.
Unajua saa hizi naweza kukuchukua wewe na nikupeleke ndani. Do you know that?
Yes, lakini si ati ni mimi nilipatia huyo dem ball.
Hmm? Hii kichwa umeficha nini hapo ndani?
Umeona?
Hmm?
Hakuna kitu.
Toa kofia hiyo. Unaongea na mimi na umevaa kofia? Hmm?
Sikuwa najua.
Sasa wewe unakimbia nyumbani, vikao vimekaa nyumbani, wanakutafuta. Na mimi nimekuja hapa with one mission. Nimejua hii ndio njia yako unapitanga pitanga hapa. Msichana wa form 2. Ina maana wamama wazee hata wasichana wakubwa wenye wamemaliza shule hauwezi kuona. Hmm? Kubali tu issue kwamba ulifanya na hii maneno ishi. Kwani unakataa?
Wallahi si mimi.
Hmm?
Si mimi.
Huyo msichana alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Juliet.
Julia, you see, you even know her name.
Na mlikuwa na uhusiano gani kama sio hiyo mambo yenye wanasema? Kwa sababu wewe huwezi kuwa tu wewe mtu mmoja, kijiji kizima kina ku accuse wewe mtu mmoja wewe. Hata kama hawakupendi sana. Inakuwaje wewe tu ndo wanakuaccuse? Wewe tu ndio kijana kwa hiyo kijiji?
Hapana.
Sasa wewe unataka tufanye aje hii maneno? Kwa sababu sasa it is either you go in or we involve your parents right now.
Usikii, si hivyo. Si hivyo. Si mimi nilipatia huyo dem ball.
Wewe kumpatia ball.
Eh.
Hii story
Sijui hadi mimi niliekelewa tu hadi niliambiwa tu, nilipigiwa simu jana ati nimepatiana, mimi nilipatia huyo dem ball na beshte yangu.
Na uliambiwako kwamba unatafutwa?
Eh, aliniambia ati natafutwa.
Hapa unakaa na nani?
Huku nakaa kwa auntie yangu.
Auntie hata hajakuuliza kama umekuja hapa. Now you see, this is where the problem is. Watu wanafanya vitu, wanakimbia, wanakuja huku. So wewe unasema wewe you are innocent.
Yes.
So let me tell you, young man, next time when you feel you are innocent, hujafanya kitu, you don't run away. Nasikia?
Yes.
So now you can admit that you come from Kakamega.
Yes.
So Brayo is not your name, is your nickname or is your name?
It's my name.
You see? Give me your number. So you see vile nimekupata saa hii bado huwezi nipotelea. I'm still investigating this issue. Anytime I need you, I'll call you to the station. Umesikia?
Yes.
Sasa nipatie namba yako.
07 94 23 13.
Okay. Sawa sawa bwana. You are going this direction.
Yes.
Sawa.